Muda wa sala bila shaka ni wito kwa ajili ya ibada kwa Waislamu. Twende tukaone msikitini kuna nini. Kila mtu anajua nini hiyo ni adhana, inawaita Waislamu wakutane pamoja kwa ajili ya sala. Njooni katika sala, Waislamu wanaitwa kutekeleza sala. Hayya ala swala ndio maana yake hiyo. Misikiti iko wazi Uturuki. Waislamu wanaruhusiwa kusali bila tatizo, ila kitu ambacho kinakatazwa ni watu kusali pamoja. Sala za jamaa, sala za jamaa hizo zinapigwa marufuku. Iwapo unataka kusali msikitini, unaingia bila tatizo, unasali peke yako, hapana kusali na mtu mwingine, kwa kuwa kama wanavyofahamisha wataalamu wa afya, ili kuepuka maambukizi ya virusi hivi hatari, unaweza kusali mbali kidogo ya mwenzako, aidha kwa umbali kidogo wa mita 2, 3, 1 hivyo, ili kusiwepo na uambukizi wa virusi hivyo vya korona. Na sala ya Ijumaa nayo vile vile, kwa sababu huwa ni Waislamu wengi wanakutana msikitini, hata wale ambao huwa hawana utamaduni wa kusali. Ijumaa inapofika, sala ya Ijumaa muda wake, huwa Waislamu wakikutana msikitini. Hapo hiyo kitu haikubaliwi. Ni mtu mmoja anaambiwa asalie nyumbani kwake, aidha atakapokuja msikitini asali peke yake na sio Ijumaa, awe amesali tu dhuhuri. Hii nafikiri kwa Waislamu watakuwa wamenielewa vizuri.
Wito huo umetolewa na kusikika, ila kutokana na tishio la virusi vya korona, ibada ya Ijumaa haitotekelezwa kama ilivyokuwa hapo awali. Kitengo kinachohusika na masuala ya kidini Uturuki kimetangaza kuwa ibada hiyo itatekelezwa majumbani kama sala ya kawaida ya mchana ambayo hutambulika kwa jina la dhuhuri. Sala ya Ijumaa katika baadhi ya misikiti imesitishwa na misikiti kufungwa, ila sio misikiti yote. Sio misikiti yote ambayo imefungwa kutokana na tishio la virusi hivyo. Baadhi ya misikiti, tahadhari iliyotolewa na Wizara ya Afya imeombwa kuzingatiwa.
Na kwa wale ambao watakuwa na kiwi, hamu ya kutaka kuendelea kusali Ijumaa kwa jamaa, hao bila shaka wasubiri mpaka kutakapotolewa tangazo jipya ambalo litaruhusu Waislamu kusali jamaa msikitini pamoja. Na vile vile kwa wale ambao watakuwa labda wanahitaji mawaidha kupandisha imani, kwa intaneti kunapatikana mawaidha mengi sana. Kwa hiyo ndio uamuzi huu ambao umechukuliwa na serikali ya Uturuki kwa ushirikiano na idara inayohusika na masuala ya kidini Uturuki.